Godfather wa Bongo Flava P FUNK aka Majani, mmiliki na mwanzilishi wa studios maarufu zaidi Afrika Mashariki ambayo imetengeneza hits nyingi zaidi kuliko studio nyingine yoyote kuwahi kutokea. Hapa naizungumzia Bongo Records. P FUNK ametangaza rasmi sasa kuachana na masuala ya kutengeneza muziki kwa maana ya audio music production na sasa kujikita katika field nyingine tofauti, field ambayo mimi kwa kumbukumbu zangu na ukiniuliza nitakwambia ni field ambayo P FUNK Majani amekuwa akiitamani kwa muda mrefu sana, na kuna time alishawahi kuingia kwenye field hii, lakini nadhani hakuwa tayari sana, pengine labda ama hakuwa labda ameamua kabisa, ndio maana hakuweza kufanya vizuri sana. Kuna time P FUNK Majani aliintroduce kitu kinaitwa Bongo Records Films, au sio? Yani kampuni ambayo ilikuwa inatengeneza music videos, na nadhani alipata nafasi pia ya kutengeneza nadhani music videos kama sikosei mbili ama tatu ambazo by then hazikufanya vizuri sana, lakini kwa sasa ameamua kurejea rasmi sasa kwenye kutengeneza filamu kwa maana ya film making, na amezungumza haya kupitia Instagram account yake. Mtazamaji, post ya kwanza ameandika, nimeishi studio life kwa zaidi ya miaka 28, miaka 28 ya kusikiliza kelele za vyombo vya muziki usiku na mchana, miaka 28 ya kuandaa nyimbo za watu tofauti waliofanya vizuri katika nyakati tofauti. Maisha na umri vimeniintroduce kwenye ulimwengu mwingine. Ni muda ambao nahitaji zaidi utulivu, kuenjoy nature, kusafiri sehemu tofauti nikiwa na kamera. Tuwe pamoja katika career yangu mpya ya film making and video production. Thank you and welcome in my journey. Akaweka emoji ya tano ile ya kuonyesha uthabiti. Of course hiyo ndio imekuwa post yake ya kwanza ambayo imezungumzia hiyo issue ya yeye kuachana na audio production na kuja sasa kwenye film making. Na post ya pili ambayo P FUNK Majani amepata nafasi ya kuiweka ni hii ambayo unaiona hapo nimekuwekea. Ameandika, du, Majani kaacha uproducer, hiyo mpya kwangu, kaongeza ujuzi mwingine tu, muziki uko kwenye damu, ila focus yangu kwa sasa ni father and husband, record label, artist management, film making, copyright management and consultancy, digital music distribution and content management, chairman of Tanzania Producers and Composers Association. So manake ni nini? Manake ni kwamba haya ndiyo ambayo ameyaongeza kwenye ile career yake ya music production. Na mtazamaji, career yake mpya ya kutengeneza filamu ama music videos imeanza vizuri, kwa sababu sote tunafahamu kwamba video ya wimbo wa artist ambaye P FUNK mwenyewe ndiye ambaye anayemsimamia na kumanage, hapa namzungumzia Rapcha, ngoma yake ya sasa Lisa, ambayo video yake imeenda viral sana na imefanya vizuri sana na of course imefika mpaka namba 1 on trending pale YouTube. Ni video ambayo P FUNK ameshiriki kuitengeneza kwa asilimia 99.999 pamoja na Jeff Genius na watu wengine kadha wa kadha. Na kama hujaiona hiyo video, nenda YouTube sasa hivi ucheki hiyo video na uweze kutazama uwezo ambao P FUNK amekuwa nao na namna ambavyo P FUNK amesimamia kutengenezwa kwa video hiyo, kuanzia storyline, ukiangalia script pamoja na kila kitu, zile shots pamoja na editing color pamoja na kila kitu P FUNK amehusika kufanya kwenye hiyo. Na nadhani pengine baada ya mafanikio makubwa ya wimbo huu ama video ya wimbo huu, sasa P FUNK ameona sio kesi kama akijikita zaidi mzima mzima hasa katika ishu hii, labda pengine anaweza akaenda mbali zaidi. Ni haya tu mtazamaji kwa sasa kuhusiana na P FUNK kusimama ama kuachana na kutengeneza muziki na hasa kujikita kwenye masuala ya film production na kusimamia artist, unaona bana, na mambo mengine ya hapa na pale. Weka maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment kama una maoni yoyote, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa stori nyingi zaidi.